Furahi sana kuona huyu mama anatusaidia. Sie banjani hatuna uwezo, tuko tunashinda na njala. Mungu amsaidie sana. Mungu tuko tunamwombea Mungu usiku na mchana, mtu akilala anamwombea Mungu, mtu akilamka anamwombea Mungu. Na huyu baba iko anashinda, iko hapa iko, Mungu amsaidie sana. Yeye ndo mwenye kwa anafanya nguvu, anatusukumia hivi vitu hapa.
Bibi, utafanya kazi gani?
Mimi kazi yangu ni vizuri
Unaranguaga vizuri.
kwenda kunyangara kuleta vizuri, na mimi sitamaliza hata inga mbili bila kuleta hizo faranga 6,000 kuletea mama, kisha hata mwisho wa mwezi.
Asante sana bibi.
Sasa hivi niko na
Asante sana bibi.
nashukuru sana baba.
Cheza kadogo.
Mungu.
Mzuri tu, mimi nashukuru kupokea fedha ya kutoka kwa mtoto yangu. Mungu amsaidie na amuendeleshe kukazi yote yenye atafanya hapa chini ya jua mpaka jamaa yake yote.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Atlas Media TV, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe popote pale ulipo. Ni kwenye mji wetu wa Uvira, upande wa mic uko nami La Blonde Divine Mariana na upande wa kamera yuko Akanako. Hapa tulipo ni maeneo ya Kiromoni ndani ya kanisa lake mchungaji Baleke Charles. Baleke Charles ni baba ambaye ni mchungaji wa kanisa hili na anajitolea sana kwa kuwasaidia wajane, mayatima na wale wasiojiweza. Sasa nikujuze kitu kimoja, sababu ya Atlas Media TV kuwa hapa ilikuwa ni miezi iliyopita, sasa hivi miezi mitatu ya nyuma, kulitumwa msaada na dada Giselle Masilya anayepatikana Umarekani USA. Alituma msaada wa pesa kwa ajili ya kuwapatia wamama wasiojiweza na wajane kwa ajili ya kujikizi mahitaji yao na kuangalia jinsi gani watafanya biashara ndogo ndogo ili kuangalia jinsi gani ni maisha yataendelea. Kipindi cha mwanzo ni wanawake 10, wamama 10 tu ndo walibahatika kupata huyo msaada, lakini ukumbuke kwamba kuna wengine ambao wa kipindi kile cha kwanza hawakupata. Kwa hiyo dada Masilya Giselle akaona kwamba sio vema kugawia wamoja na wengine wabaki. Ndio maana Atlas Media TV tuko hapa kwa mara nyingine ili kuangalia jinsi gani wale wengine 11 kwa siku ya leo watapata msaada wao wa pesa, nao ni kwa ajili ya hiyo hiyo ratiba tu ya kuangalia jinsi gani watafanya biashara ndogo ndogo. Mengi na zaidi, fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho. Karibu.
Tunaongea hivi, bamama msifadhaike ya kusema kama leo tunakamata hapa wengine wanabakia, hapana. Munaona turu yenye ilipita, mwezi yenye ilipita tulikuwa 10, lakini kupitia mama ambaye kuna tusaidia, mfazi wetu mwenye kwa tusaidia leo alifikisha mpaka mkiango ya 11. Kumbe na kesho kesho yake utakuwa wengine samo itafika tena atapandisha mpaka hata 12 na kuendelea. Kumbe kwa hiyo wamama msiuzike moyo, mwezi kesho na nyinyi mtapokelewa kama vile wenzenu wanapata kwa siku ya leo. Asante.
Haiko njoo aseme kisi munaipata leo kisha kesho mwende mwanze uza nyama sijui. Tunawapatie ili mwende mujiendeleshe kimaisha. Juu tumepata resultat ya wale ambao walipokea mwa hiyo nani ya kwanza, fazi ya kwanza. Kweli ni resultat mzuri kabisa juu kuna mama mmoja mjane anasema kupitia hii pesa ambayo mumenipatia nimeanza uzisha makala na kila siku iko anamaliza saki 2 ya makala na kila siku iko anakula parapora gisi alikuwa mbele hajapata uchuruzi. Kuna saa alikuwa analala njala na wakati alikuwa anakula au limoya kama anapata, lakini turu anaanza kunywa chai asubuhi na anakula magharibi. Unaona kama ule mtu anajikaza. Nimetembelea karibuni wajane 8 nikakuta resultat iko mzuri. Sasa na nyinyi turu ya pili nyinyi ambao mnapokea, tunapenda tupate pia resultat mzuri. Mwende mchuruze. Mwende mchuruze ili mko mnafaidika kidogo kidogo. Ile kidogo kidogo ndio mko mnalisha pia wale mayatima ambao mnalea. Tunasikilizana vile. Yani tutakuwa tunapita kwa manyumba yenu tunaangalia ni biashara gani ambayo uko nachuruza. Biashara iko mingi na niwe mumesema, wamwa wasema makala, wengine wasema mafuta, wengine wasema tomate. Tunapenda mwende mchuruzi. Japokuwa ni ndogo, lakini ile ndogo Mungu atawabariki kwa hiyo. Pia muendelee kuombea yule ambaye anaendelea kuwasaidia. Hawajui Haiko ndugu yenu, lakini tu kwa moyo ya upendo ndio anawasaidia. Sasa msikose kukuwa namwombea kila wakati, ili ile etape yote ya wajane 50 ienee. Tunakubaliana hivyo? Najua pamoja na hizo pesa na baraka za Mungu mtabarikiwa tena. Asante.
Ni kama jinsi nilivyokuambia, ni katika hali tu ya kuwasaidia wajane na wazee wasiojiweza. Kama ni jinsi nilivyokuambia tena kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni miezi miwili iliyopita, dada Masilya Giselle anayepatikana Umarekani alitoa msaada kwa ajili ya wamama 10, na leo hii ametoa tena msaada wa pesa kwa wamama 11. Ni jambo la kumpongeza na kumshukuru Mungu na kusema kwamba tuzidi kumwombea azidi kupata moyo na nguvu na riziki kuendelea, ili apate kuwasaidia mayatima pia walemavu na wagonjwa pia ambapo wanapatikana hospitali. Acha tu tukupe nafasi kwanza ya kushuhudia kwamba kilichotumiwa ndicho sasa hivi tunaingia katika kipindi cha ugawaji wa pesa, na ndio hivyo kama jinsi unavyoshuhudia. Dada Giselle Masilya, popote unapopatikana, nasema tu asante sana. Habari yako mama?
Ya kila siku salama mama.
Hebu kwanza tuambie, naona leo umependeza sana, umevaa nguo nyeupe.
Nimependeza mama, mamangu amenisaidia, nashukuru sana kwake. Mungu amwendeleleshe na roho ya upendo ya wajane na wayatima.
Utafanya kazi gani kiupande wako wewe?
Mimi nachuruza hizi faranga na kwa na uchuruzi wangu wa pombe. Ndio uchuruzi wangu.
Pombe. Okay. Tunakuombea Mungu hizi pesa ambazo unazichukua iwe baraka, na kesho tusikie unakuja kutuletea ushuhuda kwamba umefaidika na maisha yanakuwa salama.
Asante, ndaendelelesha kwa neema ya Mungu, ndaendelelesha.
Asante sana.
Tunaenda na Kiza Margeria na tunapiga hata vigelegele.
Mama, unasemaje?
Nashukuru baba huyo mama.
Naona unafurahi sana. Kipi kinakufurahisha?
Ndiyo mama, kinanifurahisha juu napata hizi pesa zinisaidie niwe nakula mzuri na kurudisha vile vya watu.
Asante sana.
Tunaenda Josephine Witakenge na tunashangilia.
Mama Jose ae.
Mzuri tu, mimi nashukuru kupokea pesa ya kutoka kwa mtoto yangu. Mungu amsaidie na amuendeleshe kukazi yote yenye atafanya hapa chini ya jua mpaka jamaa yake yote. Nashukuru tu sana.
Mama Josephine, hivi mwenyewe alikutumia hizi pesa kwa unamjua jina?
Simjue jina ni Mungu.
Kwa nini usiulize hata jina lake? Utakuwa unapokea tu msaada, mtu anakupenda, anakujali, anakutumia pesa, hautaki hata kujua jina lake kweli?
Mimi nitajua tu jina.
Anaitwa Giselle Masilya.
Na mimi
Anaishi nchi gani? Au hujui hata kwenye anaishi?
sijui kama naishi.
Anaishi Umarekani.
Ndio.
Unamwambia nini?
Namwambia shukrani kwake. Nashukuru tu sana. Nashukuru tu sana. Kama Mungu anasaidia, nitaendelesha hii makuta, nitatumika nayo na Mungu naye aendeleshe kazi yake kwa sawa.
Asante.
Tunaita Mama Monewa.
Shukuru namna gani Mungu Baba, namshukuru. Neema yako namshukuru namna gani Mungu, namshukuru namna.
Amen, amen.
Nani Monewa, unaonesha hatara. Angalia
Azidi kumwongeza na kumubariki, anatukumbuka sisi wajane wa Kiroboni hatuna uwezo.
unaonesha hali ya
Mbona kama unakasirika? Ulikula mchana lakini?
Hapana, hapana, nilikula mama, lakini hivi nafurahi sana.
Ulikula nini mchana?
Nilikula sombe za sengi sana, lakini hivi nitakuwa nahangaika na kula vizuri sana.
Sombe. Unaemea nyama sasa.
Nahemea njoo hivyo Mungu amubariki sana.
Lakini hawakukwambia wewe ndio uemee hizi pesa.
Hapana, nitakuwa nachuruza rwelo Mie nitakuwa nachuruza makara wa nyanya mshuma ni sawa tu.
Utachuruza nini? Sawa sawa.
Bora napata na mie lwe wenyewe nitakuwa nijongeza kuzingine siku. Mungu amubariki sana.
Sawa sawa.
Kashindi Cecile Chibalonza
Cecile Chibalonza unaitwa kuja kupokea msaada uliotoka kwa dada Giselle Masilya. Mbona hata hujafurahi unajisikiaje? Tuambie habari moja tu, tuambie jinsi unajisikia sasa hivi.
Namshukuru Mungu kuona, nashukuru huyu mama mwenye iko natupatia hii msaada yetu ya kurudisha hizi yatima zetu. Mungu ambariki na mzidishie, aendelee na kutukumbuka sana.
Asante sana.
na Birenge Noah.
Amen, amen.
Na Birenge.
Abe.
Biko hai.
Niko bien.
Hivi kweli utafanya kazi na hizi pesa kweli?
Ni kujaliwa kwa Mungu.
Mungu akinijalia ndatumika kazi zozote zenye niko na wazia kiroho ndazitumika na zitapatikana tu.
Panakuwaga wazee wengine wakileta pesa nyumbani, watoto wao na wajukuu zao wanaanza waambia leta kwanza 2000. Wao wewe wakikwambia utasemaje?
Hapana, hawawezi kanilombe hela. Wanajua kama baba hapo njoo yuko ananiemeleya. Ananisaidia saa moja, hawawezi kaniomba hela.
Unamwambia nini da Giselle?
Nashukuru kwanza, nashukuru kwa pasteri mwenye iko na anazileta. Nyakati anazileta anasema kwenye bako basaidie wajane. Namshukuru kwanza iko kimoja. Namshukuru kwa maana iko anatufikishia kila kitu kenye anatuma anatufikishia. Namshukuru sana katika jamaa yake yote na kazi zote iko natumika. Mungu ambariki na amlinde, ampatie mazao mazuri na ampatie jamaa yake. Mungu aipatie nguvu na baraka zote, kwa sababu iko mwema, anajua wajane wanalala njala, wanashinda njala, wanavala vibaya, wanakula vibaya, lakini Mungu ambariki pahali popote anapokuwa. Amen.
Asante.
Ana Mukerina. Ana, mbona iko sasa unasirika? Sijui ulitoka nyumbani unakwazika.
Da na vikwai.
Nitashukuru maombi. Mungu data mwizina la Yesu Kristo. Ibi byanya byomugoroba nalitakongwa kubenge uhichinjira bihumbizo limutabala mu mwana w'omundu. Karamba yahanda shibiyijiko nanga hika kuyugu muregerege haliko kongwa kubenge ukalengera muyumawe ukumenya ifuvi na banamufuire ya halinde twaika mululusi kuna hamwitu nakudetera kongwa mugashanire hasaza ulekuha yushule yugumutima waliha na hamwitu leko uyongere urukundo Mungu mugumana halinde wekongwa wewe gamuhemba twetaiti betwanga muhemba lusiku hango lwahika ukamugirire bujo muyigulire emiryango wekongwawe ahalana hofi na hamwitu Yesu Kristo hasaza haniha uleko yushule halinda genderero kutabale fuvi na banamufuire lusiku luguma kabihembero mwigulu koko na huna emigashani naye ababandi waskini mikolwa kubenge batagire ndola nanga Mungu bosho bagashanire bayigulire emiryango balerere nabo ezabo jama kwoko twahuna nikulangaliriko ugabishuvyo lusiku luguma. Amena.
Amen.
Tunaita Zaina.
Ni siku nzuri ya kumwombea.
Na mimi nashukuru kwa huyu mama kwamba anatumia hii msaada kweli, tutatumikisha nayo. Na mimi hapa napata kunisaidia yako, ndakuwa naenda kuuza makala na churuza, ninashukuru nauza mwenyewe, mimi napenda. Amen.
Asante sana.
Tunaita Kashindi Alfonsina.
Nimuulize huyo atachuruza nini?
Kashindi, mbona ufurahi hata uoneshe furaha?
Bikashindi bikwai.
Ninafurahi baba, ninafurahi sana kuona huyu mama anatusaidia. Sie banjani hatuna uwezo, tuko tunashinda na njala. Mungu amsaidie sana. Mungu tuko tunamwombea Mungu usiku na mchana. Mtu akilala anamwombea Mungu, mtu akilamka anamwombea Mungu. Na huyu baba iko anashinda, iko hapa, iko Mungu amsaidie sana. Yeye ndo mwenye kwa anafanya nguvu, anatusukumia hivi vitu hapa.
Bibi, utafanya kazi gani?
Mimi kazi yangu ni vizuri
Unaranguaga vizuri?
kwenda kunyangara kuleta vizuri, na mimi sitamaliza hata inga mbili bila kuleta hizo faranga 6,000 kuletea mama.
Asante sana bibi.
Kisha hata mwisho wa mwezi sasa hivi niko na
Asante sana bibi.
nashukuru sana baba.
Cheza kadogo.
Mungu sifiwe sana.
Protect women and the children.
Tunaita Musuke Angelani. Musuke. Musuke, wewe ya kwako ilichelewa kidogo.
Triko.
Ilikuwa ya kwako ilichelewa kidogo, lakini itafika tu.
Ndio. Mtanipa siku ingine sawa, tutangoya. Mungu atubariki sisi wote tufike pale tu ndapata.
Lakini ufurahi kwanza, uoneshe furaha na ushukuru hata hao watu ambao hawakujui lakini wanakukumbuka kwa kukusaidia na pesa.
Mie kweli hapa naweza chekea huyu mama kabisa, kani mama kani baba ni mama. Mama, Mungu akubariki, akufungulie milango ya baraka, unasaidia bajane we. Mungu niseme aye, Afungule mibaraka miaka na miaka, akutie kudunia kila siku, upate kwenye wenzako walikosea. Nashukuru sana, Mungu akubariki mama yangu. Asante sana, merci beaucoup.
Mtazamaji wa Atlas Media TV, nadhani wakina mama wote wamewaona ni wajane na pia wasiojiweza wamepata kiwango cha pesa kutoka kwa dada Giselle Masilya anayepatikana USA, na nilishakwambia kwamba sio hao ndo alianza, kulikuwa hatua ya kwanza na hii ni ya pili, na sio kwamba ataishia hapo, maana kuna mayatima pia na kuna wengine ambao mpaka sasa hivi bado wanahitaji msaada. Lakini acha tu niseme kitu kimoja, najielekeza kwa mchungaji ambaye yeye ndio kama kiongozi wa watu. Msaada unapotolewa, mchungaji, jaribu kuhamasisha watu, uambie nani ametuma msaada, umetoka wapi, waikae wanakariri, kwa sababu wamama si tunaongea tunaelewana, eh? Wasikae hivi mnakaa mnajisikiaje kuwa mnapokea msaada mjui umetoka kwa nani? Eh? Na kwa nini hamjawahi kupata nafasi mwikae na pasta akiwaambia kuna msaada mdogo ulikuja, mumuulize umetoka wapi, nani aliutuma? Mlishawahi kufanya hicho kitu? Basi mimi kama mimi nawashauri, hauwezi kuwa unapokea kitu ambacho haujui kimetoka kwa nani. Ni mtu ambaye anawajali, anawapenda sana, yuko mbali lakini anajua kwamba nyumbani kuna matatizo. Sasa ningesema tu kwa shangwe basi mumpigie vigelegele na muoneshe jinsi gani mnafurahi. Asante sana. Habari kiongozi.
Mzuri kani.
Hebu kwanza niambie kwa maendeleo ya hawa mama yanatoka kipindi kile mpaka leo yakoje?
Maendeleo inaendelea vizuri. Wamama wajane, ile fazi ya kwanza ambao tuliwapatia zile pesa, vraiment wale wajane wa 10 wanaendelea. Nimewatembelea wote na wote wanatumika vizuri na wanafurahi sana. Kwa tofauti na gisi walikuwa na gisi tuliwapatia ile pesa, kunakuwa mabadiliko juu ya chakula, ya maisha imebadilika kabisa.
Maisha kidogo.
Ndiyo.
Na vipi hawa ndo Tugeuke? Okay. Na vipi kuhusu hawa mama, je, ndo wote au bado kuna wengine wanahitaji msaada?
Ya, mimi ninakuwa na wajane 50, yani Fondation Hope inakuwa na wajane 50, ndio inakuwa na kazi.
Lakini kwa sasa ambao walishabahatika kupewa msaada ni wangapi?
Kwa leo wanakuwa 21.
Kwa hiyo panabakia 24. Mambo mengine kuwafundisha, japo hata kuwapa moyo, kuwafariji, tofauti na msaada.
Ndiyo, kunakuwa siku ambayo ninakuwa ninawaitisha, ninaongea nao na ninawafundisha pia hata neno la Mungu. Wakuona kama hata maisha iko magumu wasikate tamaa, wasikate tumaini. Kuna wakati Mungu atawabariki na ile tumaini itaisha.
Tukiachana na wazee, wajane na wasiojiweza, kuna mayatima pia. Na ukiangalia sasa hivi tuko katika kipindi cha shule kufunguliwa. Wewe wale mayatima unajiandaa kivipi kwa ajili ya shule, uniform, daftari?
Ya, kwa wale mayatima kweli tunakuwa mu siku ambazo zinakaribia juu ya kufungula masomo, na mpaka sasa sijapata msaada kwa ajili ya kiti scolaire, vyombo vya masomo. Kwa hiyo ninategemea kwa dada Giselle Masilya kwa ajili ya masomo ya watoto.
Ni kitu gani ambacho nakiambia watazamaji kwa kazi ambayo unaifanya? Unajua pasta, kulinda wajane, wazee, mayatima sio kazi rahisi, na sio kila mtu anaweza kupata ule moyo kusema kwamba alipokea zawadi ya mtu na imfikishie. Lakini wewe ni mara kwa mara naona unafanya hicho kitu. Unakuwa unapata ujasiri gani? Ni kitu gani kinakupushi mpaka unafikisha msaada kwa muhusika wakati maisha yetu wenyewe sio hapa tunayajua?
Ya, najua kwanza kitu kimoja ambacho tunapiganishaka na hii ekipe yetu ni uaminifu na ukweli. Tunapopata ile kidogo ifo tuwe waaminifu na iwafikie walengwa. Kama kumekuwa kidogo juu ya mayatima na tunaifikishaka. Kama kuna kwa kidogo juu ya wajane, kama hivi programe ya wajane, ile kidogo ambayo iko inaonekana tuko tunaifikisha, na ile ndio tunapiganisha uaminifu na ukweli.
Tofauti na Giselle anayepatikana USA, ni ujumbe gani ambao unaweza tumia watu wengine ambao kidogo wanaweza kuwa na uwezo lakini hawajasukumwa kusaidia mayatima na wajane, kwa sababu hata kitabu cha Mungu kinasema unapomsaidia yatima na mjane unakuwa unaweka, inakuwa ni deni, yani unakuwa unamdai Mungu. Wale watu ambao kidogo hawajashtuka unaweza kuwaambia nini?
Ya, kama vile Yakobo inasema, kitabu cha Yakobo inasema kanisa la kweli, dini la kweli ni ile linasaidia wajane na mayatima na maskini.
Pia Mezale 19:17 nasema unasaidia maskini mujane unakuwa unamkopa Mungu.
Ndiyo.
Mimi nitaomba tu kwa wale wenye moyo wa kusaidia, moyo wa upendo, wajiunge na Fondation Hope kupitia mchungaji Baleke Charles pamoja na Giselle Masilya ambao yuko Canada, pia na ekipe ambayo ninakuwa nayo hapa tunatumika nao. Yote ambao watakuwa wanabarikiwa waitume, na itafikia wajane, itafikia mayatima bila tatizo yote.
Asante sana. Mtazamaji wangu, acha nikwambie kitu kimoja.
Atasema kidogo.
Ndonge. Acha nikwambie kitu kimoja mtazamaji wangu. Huyu ni mchungaji Baleke Charles na anasema kwamba ukitaka kutuma chochote kwa ajili ya kusaidia hawa wamama, sio kwamba ni wamama tu, na kuna watoto pia ambao ni mayatima, kupitia namba zake ambazo tumeziweka hapo chini kwenye video hii unaweza kumpata. Pia kuna namba ya TV yetu ambayo iko hapo chini. Mimi ni La Blonde Divine Mariana, hata kwenye page yangu ya Facebook ukiandika tu La Blonde Divine Mariana unaweza kanicheki, labda kuna kitu ambacho unaweza kutaka turahisishe, turekebishe au ukosoe, unaweza kaandika hapo kwenye comment au ukanicheki kwenye Facebook tukaongea mengi zaidi. Hapa ninaye mtu mwingine. Dada, habari yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kitutu Dorcas Zaina.
Kasia, unapendeza.
Asante.
Umeolewa lakini?
Hapana, bado.
Hebu niambie, unaona umevaa jezi linaitwaje? Fondation Hope. Maana yake nini?
Fondation Hope hii ni kitu yenye tulipatia tu hii jina, lakini ni fondation yenye tulifanya juu ya kusaidia wamama wajane, wayatima na wasiojiweza na wale ambao wana miaka mingi lakini hawana uwezo wa kujisaidia.
Na Fondation Hope ni kampuni, ni shirika, ni nini? Eh?
Fondation Hope naweza sema kama ni shirika la watu ambao walijitoa juu ya kusaidia wamama wajane.
Au ni kikundi tu? Na ninyi ndio kama vile viongozi. Je, kuna mshahara wote ambao mnaupata?
Hapana.
Kwa sababu ninavyojua mimi, wewe uweze ukakaa unasaidia wajane, mayatima wakati wewe mwenyewe unahitaji msaada, si eti? Au kuna chochote niambie tu.
Hapana, hakuna chochote, tunawasaidia tu kwa moyo ambao ni moyo wa upendo. Tunawasaidia hivyo tu.
Tofauti na Fondation Hope, wewe mwenyewe binafsi, je, ulishawahi kupata hata ndoto ya kusema na mimi binafsi ndaweza nikapenda nisaidie yatima hata mmoja na mjane, au ulishawahi kufanya hicho kitu?
Ya, nishawahi kukifanya mara mingi tu, siwezi kuhesabu.
Mara ngapi? Sasa hivi mtu ambaye anajitahidi kusaidia wamama ni mwanamke mwenzetu.
Ndio.
Na ni kitu ambacho na sisi kama wanawake tunatakiwa tukijifunze. Anaitwa Giselle Masilya, unamjua, anapatikana USA Marekani.
Namjua.
Wewe kama mwanamke sasa hivi ambao unajua ugumu ambao wanawake tunaupitia, na yeye kama mwanamke amejitoa kwa ajili ya kusaidia wamama na wajane na wengine na wengine, wewe unamtumia message gani?
Huyo mtu kwanza Shanga Jima Giselle, message ambayo naweza nikamtumia ni kumwambia tu kama Mungu kwanza mbariki, na kumwambia kama kadiri iko nafanya hivi ndio kadiri baraka zake ziko zinaongezeka, na ni kumpa tena pongezi kwa sababu sio hali ya watu wote. Watu ni wengi sana, mabinti ni wengi, wamama ni wengi, lakini yeye iko na moyo mzuri ambaye alijitoa juu ya kusaidia hawa watu, na ni kumjulisha kwamba asichokee hapa. Kadiri iko nafanya hii msaada na ndio gisi baraka zake pia ziko zinaongezeka.
Asante sana.
Hiyo tu.
Mtazamaji ambaye unanifuata, acha niseme tu kwamba kila lenye mwanzo huwa alikosi mwisho. Ni Atlas Media TV, La Blonde Divine Mariana upande wa mic na upande wa kamera yuko Akanako. Nisiwe mnafiki. Kwa kumalizia, acha tu na mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa Da Giselle unayepatikana Umarekani, Masilya, kwa hichi ambacho unachokifanya. Mungu akuzidishie kweli na usiishie tu kwa wajane, kuna mayatima. Sasa hivi tunaelekea kufungua shule, watoto wanahitaji socks, kiato, daftari, buku. Kwa hiyo kile kidogo tena utakachokipata basi jaribu kupiga jicho hata kwa wale mayatima nao, tuangalie jinsi gani tutawapeleka shule. Asante sana.